Maisha imekuwa ngumu sana. Sijui corona ilitokea wapi. Mzee wangu ndiye alikuwa ameandikwa kazi. Sasa amefutwa. Sina chakula kwa nyumba. Sijui nitaanzia wapi. Itabidi tu
Nimekaa kwa njia mpaka nimejisahau. Nilikuwa nimezoea kufanya kazi yenye soft soft. Sasa saa hii corona imeingia, nimefutwa kazi. Nguo zenye nilikuwa nimenunua za kuendea kazi ndio hizi nimechukua nafanyia mjengo, tena zimeisha. Ai, maisha. Alafu pata yeye mtu anakuja kuishi kwako. Mimi naweza huwa mtu akisema anakuja kuishi kwangu. Sipendi mambo kama hiyo. Lakini niko sure tu.
Hata mzee wangu alisimamishwa kazi.
Tena ni sauti gani nasikia huko?
Sasa itabidi nione shemeji vile atakuja.
Hey, mkwasi mkubwa.
Sema ngwa.
Hata ndio huyo amefika.
Muonekana.
Karibu.
Liza.
Eh?
Mambo.
Karibu.
Nimeona wageni. Mwasi.
Hali ya kazi shemeji.
Hey.
At least wewe.
Bado una kazi mkwasi?
Corona imefanya tumerudi nyumbani.
Mkwasi, mimi nilifutwa kazi. Najikumbusha na kazi ya kitambo nikiwa na miaka 18 nilikuwa nafanya kitambo. Ndio kazi inang'ang'ana nayo sasa hii.
Lakini sasa kuna vile tumekuja hapa
Hata TV nimechukua TV mkopa.
nimeona.
Nimeshindwa pesa ya kulipa.
Itabidi pia sisi tusaidie vile maisha yetu itaendelea na huku.
Mimi niwasaidie mkwasi. Sawa mkwasi, sawa, hakuna shida.
Sawa.
Nitawasaidia mkwasi.
Asante.
Unajua sasa nyinyi ni mashemeji zangu. Hizi nikakataa.
Asante.
Bibi yangu, nataka maji ya kunywa.